Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipatia nafasi na mimi niweze kutoa mchango wangu kwenye taarifa hizi tatu ambazo zimewasilishwa na wenyeviti wetu wa kamati. Mheshimiwa Spika, nianze kwa kusema kwamba hivi vitu, Mheshimiwa Spika, wakati mwingine vinalitia sana taifa letu simanzi. Mambo haya ya ubadhirifu ambayo yanaendelea ndani ya taifa letu ni kitu cha ajabu sana na kinakwenda kutukatisha tamaa wa Tanzania hata kwenda kufanya kwenye shughuli mbalimbali za kimaendeleo huko chini. Mheshimiwa Spika, wananchi wa kawaida kule chini akiiba kuku anakamatwa, anapelekwa mahakamani, anasomewa shtaka, anahukumiwa. Lakini leo Mtanzania aliyesoma kwa kodi za wakina mama kule chini, wapika pombe, wakulima wanahangaika kutafuta mbolea kwa shida, kasomeshwa na kodi hizo, amepata nafasi ya kulitumikia taifa lake. Mheshimiwa Spika, anaenda kuweka ubinafsi wa hali ya juu wa kufanya ubinafsi wa kuweka fedha zote kwenye mfuko wake, kwenye tumbo lake, na bado sisi kama taifa tunamwangalia, hatujitendei haki. Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mimi nitaomba nizungumzie mchango wangu kwenye swala zima la tozo zinazotozwa kwa ucheleweshaji wa malipo ya wakandarasi kwenye miradi mbalimbali ya serikali. Mheshimiwa Spika, tunafahamu fika kwamba serikali huwa inaandaa bajeti, wataalamu wetu huko wanatuandalia bajeti, wanatuletea ndani ya bunge ili tuweze kuijadili bajeti ile, ili tuweze kuona kutokana na mradi fulani bajeti tuliyoletewa inakidhi mahitaji. Kama haikidhi, tuishauri serikali kuongeza, ama kama inakidhi na kubaki, tushauri serikali kupunguza. Mheshimiwa Spika, mimi kinachonishangaza, kama serikali huwa inaleta bajeti, tunajadili hapa na wao wanatuhakikishia itakwenda kukidhi mahitaji ya kukamilisha mradi, lakini badala yake mradi ule haukamiliki. Mbaya zaidi, Mheshimiwa Spika, miradi hiyo wao ndio wanakwenda kuingia mikataba na wakandarasi, na kwenye mikataba hiyo kuna kipengele ambacho kinasema ukichelewesha kumlipa mkandarasi utatakiwa kumlipa faini mkandarasi ya kumcheleweshea fedha. Sasa Mheshimiwa Spika, fedha kwenye miradi mbalimbali imeendelea kucheleweshwa kutolewa kwa wakandarasi wetu wanaotekeleza miradi mbalimbali, na nitasema baadhi ya miradi hapa Mheshimiwa Spika. Na inapocheleweshwa, tukitozwa zile tozo, tunakimbilia kwenda kulipa zile faini, tunaacha kwenda kuhangaika kupeleka fedha kwa ajili ya kukamilisha miradi. Mheshimiwa Spika, hivi hapa tukisema kuna dili linalochezwa baina ya mlipaji na mlipwaji, tutakuwa tunakosea? Miradi haikamiliki, haipelekwi fedha, haikamiliki, tunaletewa tozo ya kulipa kwa ajili ya ucheleweshaji wa malipo, tunakimbilia kwenda kulipa hiyo tozo. Kwa mimi binafsi, Mheshimiwa Spika, ninaona kwamba kwa mchezo huu tuna mchezo ambao tunachezewa na wataalamu wetu ndani ya serikali wakuwa wanachelewesha kwa makusudi kabisa, kwa sababu sisi kama bunge bajeti tunakuwa tumeshawapitishia. Kwa wanafanya makusudi wasipeleke ile fedha za utekelezaji wa miradi ili waweze kupata channel ya kwenda kupata namna gani ya kwenda kupiga fedha zile kwenye tozo kule. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, na naomba nitoe tu mifano michache kwenye swala zima la ucheleweshaji wa ulipaji wa makandarasi, tozo ambazo tumetozwa. Mheshimiwa Spika, daraja la Kigongo Busisi tumetozwa faini kwa taarifa ya CAG, tumetozwa faini ya bilioni 1.5 kwa kuchelewesha kumlipa mkandarasi. Mheshimiwa Spika, SGR hali kadhalika tumetozwa tozo ya faini ya shilingi bilioni 8.9. Mheshimiwa Spika, yani hizi tozo zote tunatozwa, sisi tunahangaika huku, hatuna mbolea, hatuna watumishi kwamba hatuwezi kuwalipa mishahara, tunashindwa kuajiri. Mheshimiwa Spika, hatuna maji leo, tunashindwa kuchimba visima, tunashindwa kuleta maji hata kutoka tu Ziwa Victoria ifike hapa Dodoma. Watu tunakuwa na mafoleni ya migao ya maji, lakini kuna watu washikaji wako hapo wanapiga hela, wamekaa kimya na tunawaangalia wala hatuna shida. Mheshimiwa Spika, ukija kwenye upanuzi wa uwanja wa ndege wa Julius Nyerere, kwa kuchelewesha tu kuwalipa Fidia wananchi waliokuwa wanapisha ule mradi zaidi ya kaya 1125 tumelipa zaidi ya bilioni 22 kwa mkandarasi. Mheshimiwa Spika, hivi vitu ni kwa nini nchi hii? Ni kwa nini Tanzania yetu hii alafu tunatoka tunaenda kuhangaika nje huko wakati tuna hela ziko hapa ambazo watu tunazichezea pasipokuwa na sababu? Mheshimiwa Spika, ukija mamlaka ya ndege hali kadhalika na wao tumepigwa faini ya bilioni 11.3. Mheshimiwa Spika, hizi fedha ukizijumlisha hapa ni hela nyingi ambayo ingetusaidia sisi kama taifa kuondoa changamoto mbalimbali tulizonazo ndani ya taifa letu na tukaishi maisha ya kutokwenda kuhangaika barabarani huko kuombaomba. Mheshimiwa Spika, naomba niombe serikali na mawaziri wanaosimamia baadhi ya sekta. Mheshimiwa Spika, tulileta mwaka jana tulipitisha tozo hapa. Watanzania wakati wanalalamika kuhusiana na swala la tozo, kuna watu walijitokeza wakasema kama hawawezi kutoa hizo tozo, kulipa hizo tozo, wahamie Burundi, sijui wahamie wapi. Lakini kuna watu wako huko wanapiga hizi hela, hatushughuliki nao wala hatuwajibu haya majibu ya namna hii. Hivi nikisema kwamba tunakula nao kutakuwa na shida gani? Nikisema tunakula na hawa watu humu, Mtanzania wa chini kule anajihangaikia mwenyewe, tunahangaika naye, tunamkamua mpaka dakika ya mwisho, mpaka tone lake la mwisho la damu. Alafu kuna watu fulani tu hapa wapo wala hawana shida, wanakula bata, wanaendesha magari mazuri, wakati kuna mama zetu huko vijijini wanatembea kwa miguu zaidi ya kilomita 20 30 kwenda kutafuta maji. Watoto wetu wa kike leo kwa kushindwa kuwasogezea mashule karibu, wanatembea umbali mrefu kwenda kutafuta shule, wanabakwa, wanapata mimba za utotoni, wanapata maradhi. Tuko hapa, watu wanapiga hela, tunawapigia makofi. Mheshimiwa Spika, niombe bunge hili leo likafanye maamuzi yatakayoleta maslahi mapana ndani ya taifa letu kwa kuokoa fedha zinazokwenda kuteketea kwenye maeneo ambayo hayana sababu. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie pia swala la fedha za maendeleo. Asilimia 40 kwa halmashauri ambazo zina mapato ya chini, lakini na asilimia 60 kwa halmashauri ambazo zina mapato makubwa. Mheshimiwa Spika, fedha hizi nazo pia zimekuwa kizungumkuti. Leo fedha zinazotumika kukamilisha miradi ya maendeleo kwenye majimbo yetu ni fedha ya mfuko wa jimbo, fedha ya mbunge. Lakini fedha za makusanyo ya ndani kwenye halmashauri, wakurugenzi wetu wamekuwa hawapeleki fedha hizo kwenda kukamilisha miradi mbalimbali ambao wananchi wanajitolea kule chini. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi vitu navyo Mheshimiwa Spika, sio vitu vya kuvifumbia macho. Niombe tuchukue hatua stahiki kwa wale watu ambao mapato yao yanawaruhusu na wanatakiwa kwa mujibu wa sheria kuchukua fedha ya asilimia 40 kupeleka kwenda kumalizia miradi mbalimbali inayotekelezwa na wananchi wetu. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba nilisemee pia swala la mbolea. Namshukuru Mheshimiwa Waziri ametoa ufafanuzi hapa. Lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na ufafanuzi aliotoa Mheshimiwa Waziri kwamba mbolea hawawezi kuifikisha kwa wananchi wetu kule chini, wameiweka hapa mijini. Hivi mjini hapa ndio kuna wakulima? Mheshimiwa Mwenyekiti, jana wakati naangalia taarifa ya habari, kuna mwananchi mmoja Songea amefariki akiwa kwenye foleni anasubiri mbolea. Na Mheshimiwa Spika, wabunge ni lazima tuwe watu ambao tunasikiliza na kutafakari ili tuweze kuchukua maamuzi. Hizi biashara za kuwa tunatetea tetea na kujizingazinga na kutaka kuweka kuficha ficha, unaficha kitu gani wakati kiko kitu hadharani? Ndio maana tunaendelea kuibiwa ndani ya taifa letu kwa sababu ya kubebana bebana kusikokuwa na tija na kuteteana teteana kusikokuwa na tija. Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa nafasi ulionipa na naomba niishie hapo kwa mchango.
Asante sana. Mheshimiwa Subira Hamisi Mgalu atafuatiwa na Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali, Waziri wa Fedha na Mipango ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi na mimi kwa sehemu ya kuchangia taarifa hizi tatu za kamati zetu.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie hii faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu. Unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He? Inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.